Nataka nizungumzie kidogo maneno machache alafu tuombe. 12 mstari wa kwanza nasema, basi na sisi pia kwa kuwa tumezungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, na tuweke kando kila mzigo mzito na dhambi ile ituzingayo kwa upesi, na tupige mbio kwa saburi katika yale mashindano yaliyowekwa mbele yetu, tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake alistahimili msalaba na kuidharau aibu, naye ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu. Maana mtafakarini sana yeye aliyestahimili mapingamizi makuu namna hii ya watendao dhambi juu ya nafsi zao, msije mkachoka mkizimia mioyoni mwenu. Baba wetu wa mbinguni, nakushukuru kwa neno lako. Unibariki ninapolipambanua, uniinue, niwabariki Bwana, niubariki kanisa lako, bariki watoto wako, wainue vya kutosha. Wewe ni Mungu wa baraka kubwa, utukuzwe, upewe sifa, na ni kwa Kristo tunaomba. Ingawa kitabu hiki cha Waebrania wasomi wanasema ya kwamba hakijulikani mwandishi, wanasema mwandishi hajulikani, lakini wanapochunguza na kujua ushuhuda wa ndani na wa nje, wanasema watu wengi wanasema kura nyingi inaangukia Paulo, wanasema ni Paulo wengi, lakini hawadhibitishi, kwa sababu mwenye kuandika barua huweka jina lake mbele, lakini barua hii imeandikwa tu, haijawekwa jina, haijawekwa mwenye kuandika, lakini inasema ya kwamba pengine ni Paulo. Yaani wanachukua ushuhuda ambayo wa ndani. Kuna mistari ambayo Paulo ametumikia kwa barua zingine ambazo ziko hapa. Mwenye haki ataishi kwa imani. Kiangalia Paulo alitumia mstari hiyo sana, na tena iko hapa hapa kabisa kwa kitabu hiki cha Waebrania, na ndiyo anasema ya kwamba basi na sisi pia kwa kuwa tumezungukwa na wingu kubwa na mashahidi namna hii, tuweke kando kila mzigo mzito na dhambi ile ituzingayo kwa upesi, na tupige mbio kwa saburi katika yale mashindano yaliyowekwa mbele yetu, tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake alistahimili msalaba na kuidharau aibu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Praise God. Paulo ama mwandishi wa neno hili anasema mambo haya: tumezungukwa na mashahidi wa namna hii, tumezungukwa na mashahidi ambayo wametuzunguka, na tuweke kando mizigo yetu mizito ambayo inatuzinga tusiendelee, maana kuna mashindano mbele yetu, kuna mashindano mbele yetu, kuna mbio mbele yetu. Anasema tupige mbio tunapokimbia tukimtazama Kristo ambaye ndio mwanzilishi. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Ambaye ndio mwanzilishi. Kristo ni mwanzilishi wa mbio hizi. Kristo ni mwanzilishi wa mapambano haya ambaye yamewekwa mbele yetu, maana Kristo Wanasema ya kwamba yeye istahimili mapingamizi, akastahimili mateso, akastahimili msalaba ili aidharau aibu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Oh, haleluya! Praise God. Alivumilia mateso ya msalaba alipoanzisha mbio hizi. Kristo alianzisha mbio hizi akiwa pale Kalvari, apiga akiwa pale Kalvari, akiwa pale Kalvari, yeye alistahimili mapingamizi haya, maana aliona kuna mbele yake kuna mbio ambaye alianzisha, na ndio mwandishi anasema tupige mbio tukimtazama Kristo. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Praise God. Tupige mbio tukimtazama Kristo, maana amewekwa, yeye ndio mwanzilishi, yeye ndio wa kwanza, yeye ndio odha ambaye ameanzisha mapingamizi haya. Yeye aliweza kustahimili mapingamizi, mateso ya msalaba, mateso ya misumari, ili aiaibishe aibu. Yanasema tuweke kando kila mzigo mzito na dhambi ile tuzingayo kwa upesi, kwa upesi, na tupige mbio kwa saburi katika yale mashindano yaliyowekwa mbele yetu, tukimtazama Kristo. Bwana asifiwe sana. Tukimtazama Kristo, maana Kristo ndio mwanzilishi, maana Kristo ndio mwanzilishi wa mbio hizi. Tumepewa mbio ziko mbele yetu, tumepewa mashindano iko mbele yetu, tunashindana tukipigana na muovu ili tuweze kushinda muovu, tukimtazama Kristo akiwa ameangikwa msalabani. Yeye ndiyo aliyeangikwa msalabani. Wana wa Israeli walishinda safari, walishinda mashindano, walishinda wakiwa mashindanoni, walishinda wakiwa jangwani, maana walimtazama Kristo aliyeangikwa kama nyoka ya shaba, wakamtazama. Wale waliokuwa na magonjwa walitazama Kristo wakapona. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Oh, haleluya! Tumtazame Kristo tutapona. Kama tumepigwa na magonjwa, tumtazame Kristo tutapona. Waisraeli wakiwa katika jangwa, kama wametenda dhambi, waliumwa na nyoka wakawa na kufa, nyoka za moto, lakini walitazama Kristo. Hili nyoka wa shaba alikuwa ni mfano wa Kristo jangwani, walipona. Glory to Jesus. Bwana Yesu asifiwe sana. Oh, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa hili tumtazame Yesu tunapokuwa katika mashindano haya yaliyowekwa mbele yetu. Kuna mashindano mbele yako, kuna mashindano mbele yako mzee na mama, kuna mashindano mbele yako, mashindano ya kusomesha watoto. Tafuta Kristo, ukimtazama Kristo ukisomesha watoto, ukimtazama Kristo ukiinua watoto, ukimtazama Kristo ukibariki watoto. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise God. Kuna mashindano mbele yetu, kuna mbio mbele yetu, tunakimbia mbio, tunakimbia mbio. Kuna mtihani mbele yetu, kuna mchezo mbele yetu. Lazima tuweke kando mizigo mizito inayetuzinga. Huwezi kukimbia kama una mizigo, huwezi kukimbia ukiwa na mizigo mizito, huwezi ukakimbia, huwezi kutoshea kama wewe una mizigo mizito. Weka kando mizigo mizito. Bwana Yesu asifiwe sana. Oh, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hata wale wanakimbianga mbio, hawezi kukimbia mbio, anakimbia mbio na ako na bia kwa mdomo, chupa ya bia kwa mdomo, akashinda vita. Hawezi kukimbia kama amebeba mwanamke kwa mgongo malaya, hawezi Shinda. Weka kando mizigo ituzingayo, weka kando mizigo ndio tuweze kushinda mbio hizi. Weka kando mizigo ya dhambi ndio tuweze kushinda. Hatuwezi kuingia katika race tukiwa na mizigo. Hata wale wenye kukimbia mbio hawaendi na nguo za kawaida, hawaendi na mavazi ya kawaida. Hata viatu vyake kukimbia haviko kawaida kama hii. Wanaweka kando, wanavua mavazi yao ya kando, wanavaa mavazi ya kukimbia, wanavaa nguo za kukimbia, wanaweka kando. Mbona unaingia kwa race na mavazi ya kulala? Tulikuwa kwa matanga ya mke wa mchungaji na mtoto wake huko nyumbani. Salamba akaambia wachungaji, wachungaji siku hizi wanavaa tunguo tunawashika, tunashika mwili. Akawaambia hapana hubiri, pana kuja kwa madhabahu na nguo ya kuoga. Hii ni nguo ya kuoga ya kuswim. Vaa mavazi ambayo inafaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Vaa mavazi ambayo inafaa. Vaa mavazi ambayo inastahili mbio. Vaa mavazi ya kukimbia. Vaa viatu ya kukimbia. Vaa mwili wa kukimbia. Vaa imani ya kukimbia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Oh, Bwana Yesu asifiwe. Mbio. Vaa mavazi ya kuingia kwa race. Vaa mavazi ya kuingia kwa race. Mavazi ya kuingia kwa race. Yesu ndiye alianzisha pale Kalvari, na mavazi hiyo na qualification. Yesu samehe. Yesu samehe. Yesu samehe. Mbezu mibi. Yesu samehe. Mbezu mroji. Yesu samehe. Hiyo ndio mavazi ya kukimbia race. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise God. Yes. Mavazi ya kukimbia. Qualification ya kukimbia. Qualification hiyo ni kutubu dhambi, ni kuweka mzigo chini, ni kuweka vitina chini, kuweka masengenyo kando. Kwa mavazi ya kukimbia. Yesu ndio mwanzilishi wa mbio hizo. Yesu ndio mwanzilishi wa hizo mbio. Yesu ndio mwanzilishi wa mbio hiyo. Yesu ndio mwanzilishi. Tumtazame, yeye ndiye anakamilisha imani yetu. Praise God. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeye ndiye anakamilisha imani yetu. Tunapokimbia tumwangalie. Hapana angalia pastor, hapana angalia overseer, hapana angalia General Superintendent PAG, angalia Kristo. Kimbia ukiangalia Kristo. Ukitaka kushinda, angalia Kristo. Hapana angalia pesa ulizo nazo, hautashinda. Pesa bila Kristo is nothing. Elimu bila Kristo is nothing. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise God. Kuna wangapi ambayo tunaona wamesoma masomo ya juu, lakini bila Kristo they are nothing. Hata akisimama aongee, watu wanapiga kelele. Hata anasimama aongee, watu wanasimama kwa mtu wanaenda. Kwa sababu gani? Hana Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hana Kristo. Hata wanasiasa bila Kristo hawaendi mbali. Mnaona wanaguruma, mnaona wanavuma, baada kidogo kwisha. Wanazimika kama moto amebani kwa sababu hawana Kristo.
Naambia Wakristo, naambia watoto wangu, mkimbie msomeshe watoto mkiangalia Kristo. Bwana asifiwe sana. Somesha watoto ukiangalia Kristo. Ukitaka watoto waelimike, ndio nawaambia, nataka mtengenezee watoto wenu baraka, na baraka hizi hautatoa kwa mganga, toa kwa Kristo. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Toa kwa Kristo, na maanisha, and I mean it. Siongei kwa mzaha, kwa mchezo, na mimi sikubembelezi, kwa sababu hakuna mbingu nitakupa, hakuna mbingu nitakupeleka. Mbingu ni ya Mungu na mbingu ni ya wateule. Bwana asifiwe sana. Mbingu ni ya watakatifu. Mbingu na ile watu ambaye wanamtazama Kristo. Yesu ametuanzishia mbingu ya kwenda mbinguni. Biblia inasema Yesu ndio njia, haki na ukweli. Hakuna mtu atakwenda mbinguni bila Kristo, na hakuna mtu atashinda vita bila Kristo. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Oh, haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Sikiza, kuna tofauti ya kuja kanisani na kuwa na Kristo. Kuna watu hapa mnakuja kanisani so many years, lakini hamna Kristo, hamna Kristo. Kama mna Kristo, mbona mnaenda kwa waganga? Kama mna Kristo, mbona mnafanya usharati? Kama mna Kristo, mbona mnakuwa wachoyo? Hamna Kristo. Tafuteni Yesu Kristo, mwana wa Mungu, mwanzilishi wa baraka, mwanzilishi wa baraka, na ndio mwanzilishi wa imani yetu, na yeye ndio tunayemwamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Paulo alisema hata vitu vikiharibika, hata jahazi ikiharibika, na mjua yule ninayemwamini na ni Kristo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Yes, hata kama mambo yanaenda vibaya, lakini namjua yule ninayemwamini na ni Kristo. Yule ndiye alianzisha safari hii, yeye ndiye alianzisha maombi, alifundisha wanafunzi wake maombi, aliwafundisha waombi, akawaambia jinsi watakavyoomba. Yesu ndio mwanzilishi. Yesu ndiye alianzisha msalaba, mateso ya msalaba. Yesu ndiye alianzisha maombi pale Getsemane, akakaa na walimu wake mpaka kucha. Huyo ndio Kristo. Haleluya! Oh, haleluya! Oh, haleluya! Oh, haleluya! Oh, haleluya! Yesu ndio mwanzilishi. Yeye ndio mwanzilishi wa imani yetu. Yesu ndio mwamba wa kanisa. Akaambia Petro, kwa mwamba huu nitaijenga kanisa. Hakuwa naambia Petro ndio mwamba. Yesu ndio mwamba wa kanisa. Akamwambia hata milango ya kuzimu haitalishinda. Wanaoamini Kristo, hata milango ya kuzimu haitakushinda. Haleluya! Oh, Bwana Yesu asifiwe sana. Oh, Bwana Yesu asifiwe sana. Oh, Bwana asifiwe. Wanaomtazama Kristo, milango ya kuzimu haitakuweza. Wanayeamini Kristo, hata magonjwa hayatakuweza. Wanaoamini Kristo, hata uchawi hawataweza. Wanaoamini Kristo, hata warogi hawatakuroga. Praise God. Bwana Yesu asifiwe sana. Oh, haleluya. Oh, haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tazama Yesu. Hapana tazama dini. Hapana tazama viongozi, tazama Yesu. Shida ulio nayo itaisha. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana Yesu ndio mwamba wa kanisa. Yesu ndio mwamba wa kanisa. Hata milango Haitalishinda, hata mlango ya kuzimu haitakushinda wewe. Watoto ambao wanakuhangaisha, wanakusumbua, unaenda na wao kwa waganga, nataka nikwambie Yesu yuko tayari. Yesu anaweza. Yesu anatosha. Yesu anainua. Yesu anabariki. Yesu anatosha. Yesu anainua. Oh, haleluya, haleluya! Yesu wetu anatutetea. Tulipokuwa hapa tukitoa mwili wa Eunice, niliomba nikasema, Eunice hakufa kifo cha kawaida, aliuawa na wale walimuua wasiishi. Niliomba wasiishi. Juzi nimepata ripoti, mmoja alidungiwa kisu huko Kawangware, amezikwa, na wengine bado wanakuja. Haitaenda bure. Yesu wetu anatutetea. Yesu wetu anatutetea. Aliyeanzisha mbio hizo, hata yeye mwenyewe anasema aliyeanzisha kazi yeye atakamilisha, naye ni Yesu Kristo. Yesu ni mwanzilishi wa kanisa. Yesu ndio mwamba wa kanisa. Yesu ndio mwangaza wetu. Yesu ndio njia. Njia ya kwenda mbinguni ni Yesu Kristo. Njia ya kwenda mbinguni ni Yesu Kristo. Cheo hakitakupeleka mbinguni, madaraka haitakupeleka mbinguni, ukuu wa dini hautapeleka mbinguni. Yesu Kristo. Praise God. Bwana Yesu asifiwe sana. Vijana wamekuja kwa dini hii wanaiharibu, hata waiharibu dini haitapeleka sisi mbinguni, tutaenda mbinguni. Bwana asifiwe sana. Tutaenda mbinguni. Sisi hatupelekwe mbinguni na jihanda, tunapelekwa mbinguni na Kristo. Tumtazama Yesu, tazama Kristo, tazama Yesu, tazama Kristo kwa msalaba. Vuta msalaba wa Yesu Kristo, vuta makovu ya msalaba, vuta alama za msalaba, vuta alama za msumari, vuta Yesu kaisha maisha yako, vuta Yesu zingira watoto, damu ya Yesu izingire watoto, damu ya Kristo izingire boma, damu ya Kristo izingire boma, damu ya Yesu inashinda wachawi. Praise God. Bwana Yesu asifiwe. Oh, haleluya. Oh, haleluya. Oh, haleluya. Damu ya Yesu. Imba, imba. Damu. Damu. Hata hii shida naona kwako kwa mama yako, hata hii vitu vinaonekana kwa mama yako, damu ya Yesu inatosha. Damu ya Yesu inakinga. Weka Yesu hata kwa mlango, weka Yesu kwa mlango. Wana wa Israeli waliweka damu, damu waliyoweka katika mimo ilikuwa ni damu ya Yesu Kristo, ilikuwa ni damu ya mnyama, lakini waliweka kama damu ya ishara ya Yesu Kristo. Yesu alionekana hata jangwani, Yesu alionekana hata jangwani, hata walipita katika maji, Yesu alionekana kwao. Hata wakati wakiwa jangwani, wakiwa hawana chakula, Yesu alionekana, alilete mana. Hata kama unakosa chakula, Yesu anashuka, analeta chakula, analeta baraka. Kanisa, mnahitaji baraka. Kanisa, mnahitaji baraka. Baraka ya Yesu kwa power. Baraka ya Yesu kwa uhai. Baraka ya Yesu kwa uhai. Mwisho, mwisho anasema hivi, mwisho.
Maana mtafakarini sana yeye aliyestahimili mapingamizi makuu namna hii ya watendao dhambi juu ya nafsi zao, msije, sikiza hiyo, msije mkachoka mkizimia mioyoni mwenu.
Amina.
Msichoke.
Amen.
Msichoke. Kalana amesema mtu ameimba wimbo. Huyo wimbo nakuanga kwa gari ya kijana yangu huyu. Anaimba wimbo. Anasema hata kama huniponyi bado nakuamini. Bwana asifiwe sana. Hata kama huniponyi bado nakuamini. Na umeponya wengine, kwani hao wengine watatushinda na nini? Najua utaniponya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kama Kristo hajakubariki leo, atakubariki. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kama Kristo hajabariki watoto wako leo, kesho na kesho kutwa na mtondogoo atawabariki. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Tazama Kristo. Tazama Yesu. Tazama Kristo. Ukilipa school fees, pesa zimekwisha, huna hata ya mboga, huna hata ya maziwa, tazama Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tazama Kristo. Kristo ndio mwanzilishi. Kristo ndio mwanzilishi. Kristo ndio mwanzilishi. Elimu zote Yesu ni mwanzilishi. Ukuu wote Yesu ni mwanzilishi. Hata bahari Kristo amekanyaga pamebarikiwa. Kule Yerusalemu mimi niliingia, bahari alikanyaga kumebarikiwa. Hata bahari Yesu Kristo aliwekwa akiwa mtoto mdogo, pale nilifika pamebarikiwa. Hakuna maziwa ambayo inatoka duniani kuliko hapo. Hakuna asali inayopatikana duniani kuliko Israeli. Kwa sababu gani? Yesu alipatikana hapo. Yesu akipatikana kwako hakutakuwa na njaa. Yesu akipatikana kwako hakutakuwa na ufukara. Hata wale watoto ambao wameharibika sasa, tunataka Mungu awabadilishe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Oh, haleluya. Praise God. Hata kama watoto wako wamekuwa wakorofi, nataka kuamini sasa Bwana wabadilishe. Bwana wabadilishe. Bwana wabadilishe. Yesu awabadilishe. Iwe ishara. Iwe ishara. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mji ule unaitwa Cairo. Hapo ndio Kristo aliwekwa alipokuja kufichwa huko akitaka kuuawa. Nataka nikwambie, ukiangalia hapo pamebarikiwa. Watu hawa wamebarikiwa. Watu hawa wanakaa katika jangwa, lakini jangwa hiyo inatoka vyakula ambaye hamna. Kwa sababu gani? Kristo yuko hapo. Ukiweka Kristo hata kwa shamba yako hautakuwa na njaa. Weka Kristo hata kwa shamba, weka Kristo kwa watoto, watoto wazingire na damu ya Kristo. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Praise God. Bwana Yesu asifiwe. Wazee wangu mbarikiwe. Wazee wangu mbarikiwe. Wazee wangu mbarikiwe. Watoto wenyu wabarikiwe. Wajukuu wenyu wabarikiwe. Vizazi vyenyu vibarikiwe. Wamama mbarikiwe. Watoto wenyu wabarikiwe. Baraka ziwaangukie. Baraka msipate. Pokea baraka. Pokea baraka. Pokea baraka. Pokea baraka. Pokea baraka. Hata sasa naomba Mungu, Mungu kwa mapenzi yako, najua kifo hakiwezi kwenda, lakini asimamishe kidogo. Maana Daudi alisema sitakufa nitaishi. Praise God. Na sisi tunataka tuishi, watoto wenyu waishi, watoto wenyu wakue. Tumtazame Kristo, watoto waishi. Tumtazame Yesu, watoto waendelee. Tumtazame Yesu, watoto wapite mtihani. Tumtazame Yesu, tukule matunda. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise God. Haleluya. Tukule hata matunda ya wajukuu, tukule hata matunda ya wajukuu, tukule kwa vitu vya wajukuu. Hizo ndio baraka. Tusimame sisi sote. Haleluya. Haleluya. Mataifa yo Yatakusanyika
mbele zake Bwana Mwokozi.
Mataifa
yote
yatakusanyika
mbele zake Bwana Mwokozi.
Wakimwimbia
Bwana,
Wewe ni wa baraka, wewe ni wa neema. Lorash, Santema Aglai, Dimashantem, Diglotas Kaita, Pantema Glomaila, Leshen Taila Glem, Diglotas Keshalaita, Pantema Raina Glem, Ibataita Gloma Sky, Eba Shikontema Skyla, Mutagadevo, Bwana mabwana, Bwana wewe ni mwema, Bwana wewe ni Bwana, Bwana utukuke, Bwana uinuliwe. Yesu pewe sifa. Haleluya, haleluya, haleluya.
Msalaba ndio asili ya mema, nitatua mzigo hapo. Nina uzima, furaha daima, njooni kafurahini papo. Msalaba, msalaba ndio asili ya mema, nitatua Asili ya mema nitatua mzigo hapo. Nina uzima, furaha daima, njooni kafurahini papo. Msalaba, msalaba ndio asili ya mema, nitatua mzigo hapo. Nina uzima, furaha daima, njooni kafurahini papo.
Tusimame sote.
Msalaba, msalaba ndio asili ya mema, nitatua mzigo hapo. Nina uzima, nina uzima, furaha daima, njooni kafurahini papo.
Inua mkono wako juu tuombe nawe. Baba, katika jina la Yesu, wewe ndio Mungu, hakuna mwingine. Wewe ndio Bwana, wewe ndio Mungu unaweza, wewe ndio Mungu unapeana. Baraka zote zi kwako. Naombea watu wa baraka. Wewe ni Mungu, wabariki, bariki jamii zao, bariki watoto wao, bariki miji yao. Naombea baraka tele. Wewe ndio Mungu peana. Bwana, nyosha mkono wako, gusa kila mmoja, gusa kila watoto, gusa kila jamii, maana wewe ni Mungu. Baraka ziwashukie, neema iwakalie. Wewe ni Bwana, wewe ndio Mungu, wewe ndio Bwana, Bwana mabwana, Bwana mfalme, Bwana Masia, Bwana watendee, Bwana wainue, Bwana wabariki. Bwana wewe ni Mungu, Bwana wewe ni Bwana. La Shaddai. Asante Bwana, asante Kristo, watendee makuu, watendee mema. Bariki watoto ambaye wako katika vyuo vikuu, bariki watoto ambaye wako Bwana kidato cha nne, bariki watoto ambaye wako katika shule za mabweni. Wewe ni Mungu, wewe ni Bwana, wewe ni Bwana, wewe ni Mungu. Naomba baraka ziwashukie, naomba neema ziwashukie watoto hawa, wawe kibali machoni pako, wapatie kibali machoni pako. Bwana, wewe ni Mungu. Naombea kubarikiwa, naombea kuinuliwa, naombea baraka Bwana, naombea neema Bwana. Bariki watoto hawa, bariki kizazi hiki, jina lako litukuzwe. Wewe ni Baba Mungu wa baraka, wewe ni Baba mwingi wa neema, wewe ni Mungu upeanaye, wewe ni Mungu unayepeana. Walioko ndani wakiwa na shida, Baba washukie. Walioko ndani au na kazi, Bwana watendee. Wewe ni Mungu ambao unatenda. Inuliwa, tukuka. Na ni kwa Kristo ninaomba. Ya Yesu.